Yes, bwana mambo vipi? Ni Mr. Analyst Online Media na hii ni Analyst TV. Ase kubwa zaidi ni kwamba katika kama tunavyoweza kuelewa ni kwamba msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara 2025-2026 basi ni vile umefika tamati siku ya tarehe 4 Julai baada ya game kubwa kabisa baina ya Simba Sports Club akiwa amemkaribisha Azam FC pale maeneo ya Pemba visiwani Zanzibar. Ilikuwa ni fainali kali sana ya kukata na shoka ya CRDB Federation Cup ambayo mwenyeji wa mchezo ambaye ni Simba Sports Club waliweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo na kunyanyua kombe la CRDB. Lakini kubwa zaidi ni kwamba siku hiyo ndipo msimu wa mashindano ya NBC Premier League pamoja na CRDB Federation Cup 2025-2026 yalifika tamati. Yes, lakini sasa baada ya kufika tamati, tunavyojua katika mashindano yote basi kunakuwa na full package ya vitu ama watu ambao walikuwa wamezungumziwa sana. Sasa leo Analyst TV inakuletea orodha baadhi ya vijana ambao wameibuka kwa kasi na energy kubwa sana katika msimu huo wa mashindano. Ase hii ni kwa vilabu vyote ambavyo vinataka kukamilisha ama kukijenga kikosi chao ili kiweze kufiti katika competition. Basi nitakuletea baadhi ya vijana, walikuwa ni wengi sana, lakini Analyst TV imejiridhisha kupitia vijana hao wachache ambao watakuja kuwa presented hapa leo. Wa kwanza kabisa anaitwa Isa Bushiri almaarufu kama Chuga Boy. Sasa huyu ni kijana mdogo sana ambaye almost 18 years ambaye anakipiga kunako klabu ya Fountain Gate iliyoko pale Manyara, Babati, mkoani Manyara. Ni kijana mdogo ambaye kama nimeweza kutangulia hapo kusema kuwa ni almost miaka 18 tu, lakini ni talent kubwa akiweza kumudu winga zote mbili ya kushoto pamoja na kulia. Kwa hiyo kama kuna timu ambayo ina shida na winga au inataka kuongeza nguvu basi nani Isa Abushiri almaarufu kama Chuga Boy, basi huyu atakuwa anawafaa vizuri kabisa katika nafasi hizo. Lakini Miss Analyst hatukupitia tu kwa huyo kijana, lakini pia kuna mchezaji mwingine ambaye ni aliteka hisia kubwa tu za wapenda soka. Huu si mwingine ni Ramazan Salum Chobwedo almaarufu kama Anelka wa Bongo. Huyu jamaa anakipiga pale TRA United. Ni wakusanya mapato wa Tanzania. Basi ni miongoni mwa wachezaji ambao walishika headlines katika msimu wa mashindano ya 2025-2026. So yeye anamudu zaidi kucheza winga ya kulia japo ni left footer mzuri, lakini tunavyojua mchezo ama mpira wa miguu kwa miaka ya karibuni kumekuwa na tactic tofauti tofauti. So Chobwedo ni mchezaji mmoja mzuri ambaye anamudu kucheza sana sana winga ya kulia, lakini pia ukimweka katikati sio vibaya, ama kama utampeleka winga ya kushoto sio vibaya pia. Kwa kama timu yako inahitaji kuongeza nguvu katika maeneo hayo, basi Ramazan Salum Chobwedo itakuwa ni chaguo moja zuri sana katika upande huo. Huyu anakipiga maeneo ya TRA wakusanya mapato wa Tanzania. So ni miongoni mwa iconic player ndani ya msimu wa 2025-2026. Kwa hiyo hao ni baadhi ambao nimekuletea, lakini sio Chobwedo na mwenzi nani Isa Abushiri, no. Wako wengine. Kuna timu zina shida ya walinzi wa kushoto. Na kuletea kabisa jina zuri hapa ambalo kwa uwezo wake linaweza kufiti. Huyu si mwingine ni Karimu Mfaume, ni kijana mdogo kabisa ambaye umri wake ni na miaka 23 mpaka sasa hivi anakipiga maeneo ya JKT Tanzania hapo Mbweni tu. Kwa timu yako pia kama ina shida na ulinzi wa kushoto, basi Karimu Mfaume anakufaa vizuri sana. Ni winga ya kisasa, panda shuka, mapafu ya mbwa, anapiga cross vizuri na wakati mwingine anaweza hata kukufungia magoli. Kwa hiyo ni talent nyingine ambayo imeibuka katika msimu wa mashindano 25-26. Lakini hapo hapo katika ulinzi wa kushoto tuna bwana mdogo mwingine ambaye anakipiga Singida Black Stars, si mwingine ni Ibrahim Imoro. Aseu ni mchezaji mzuri na miongoni mwa wachezaji ambao wamesababisha Mtibwa Sugar kushuka daraja, basi akiwemo na yeye, kwa sababu Mtibwa kabla ya dirisha dogo la usajili walikuwa na Ibrahim Imoro, na wakati ule Mtibwa ilikuwa ni timu ambayo kupoteza point kwake ni changamoto sana, na upande wake wa kushoto ndio ulikuwa upande ambao Mtibwa walikuwa wanategemea kuwa ni chanzo cha mashambulizi kwa mpinzani. Lakini baada ya dirisha dogo kufunguliwa na mchezaji yule, tukumbuke alikuwa pale kwa mkopo akiwa anatokea Singida Black Stars. So hicho kitu nacho kilisababisha Mtibwa Sugar aweze kushuka kiwango na mpaka sasa wameshuka daraja. Hiyo nilikuwa kwa upande wa ulinzi, lakini tuna winga ama mshambuliaji mzuri sana ambaye anakipiga kunako Coastal Union au The Fox au kutoka maeneo ya Tanga. Si mwingine ni Bakari Amini ni Bakari Msimu. Ni kijana mdogo naye pia ambaye katika mashindano ya 25-26 ameshika hatamu baada ya kuonekana kuwa ni mchezaji mmoja mzuri sana ambaye kwa timu ambazo zinamuhitaji ili kuongeza nguvu, basi hili litakuwa chaguo sahihi sana kwa upande wake. Bakari Msimu ni mchezaji wa kisasa winga ambaye pia anacheza kama mshambuliaji tegemezi pale katikati ambaye atakuofa wewe kukimbiza, kumiliki mpira, pia hata kufunga pale ambapo inahitajika. Kuna Nasri Kombo, huyu mlinzi wa katikati wa TRA United, pia ni kapteni wao pale. Kwa timu ambazo zina shida basi na walinzi na wanataka kuboresha kikosi chao, Nasri Kombo Skoba almaarufu hamwezi kumwacha kabisa, kwa sababu ni mchezaji mmoja mzuri ambaye amejipambanua na kuonesha kiwango kizuri katika msimu wa 25 26 katika msimu wa mashindano. Kuna Triple C Grayson Gwalala kwa timu nyingine ambayo ina shida basi na kiungo cha ukabaji, basi Triple G atawafaa sana. Ni kiungo mzuri wa kisasa